Leo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2021, shauri la uhujumu uchumi ambalo lina la uhujumu uchumi nambari 63 mwaka 2021 ambalo lina mkabili mshtakiwa Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake watatu limekuja mahakamani kwa ajili ya maelekezo ya kisheria kutoka kwenye mahakama. Na kilichotokea leo ni kwamba washtakiwa imeshindikana kuletwa kwa sababu wenzetu upande wa mashtaka wamesema kulikuwa na tatizo la usafiri. Tumetoa hoja tukisisitiza kwamba kwa maoni yetu ni vizuri na ni muhimu washtakiwa waletwe mahakamani kwa sababu pamoja na mambo mengine tumeleta taarifa ya kusudio la kuiomba mahakama ipeleke Mahakama Kuu kama swala la kikatiba matamshi ambayo yametolewa na taasisi fulani hapa nchini. Sina haja ya kueleza taasisi, watu wote wanaifahamu, wameisikia. Tunachosema ni kwamba taasisi hiyo, maneno yale au matamshi yale, kwa maoni yetu sisi na maoni ya wateja wetu, yameingilia moja kwa moja uhuru wa mahakama. Sio mahakama hii tu, lakini pia hata mahakama ambayo itakwenda kusikiliza shauri la kigaidi au la ugaidi ambalo linawakabili washtakiwa, sababu nafahamu kwamba ni Mahakama Kuu ndio ambayo ina mamlaka ya kisheria kusikiliza shauri lile. Kwa tumesema kwamba kwa kuwa mamlaka ile ni mamlaka yenye nguvu na yenye ushawishi, basi matamshi yale kwa namna yalivyotamkwa yamewafanya wateja wetu waone kwamba tayari wameshahukumiwa na kwamba hakuna namna yote wanaweza wakapata fair trial. Kwa tumeomba swala hilo la iwapo au la matamshi yale ya taasisi hiyo yameingilia uhuru wa mahakama, na iwapo au la matamshi yale yamesababisha, kwa Kiingereza tunaita mistrial, yamesababisha kesi isiwe na mantiki tena kiasi kwamba hakuna namna ya kufanya isipokuwa kuifuta. Kwa tumeomba kwamba mahakama hii, kwa sababu yenyewe haina uwezo wa kusikiza shauri la kikatiba, ni swala hilo haina uwezo mahakama hii kulitolea uamuzi kikatiba, basi mahakama hii tusikilize, na ikiridhika basi ilipeleke kwenye mamlaka, mahakama yenye mamlaka ambayo ni Mahakama Kuu, ili Mahakama Kuu ikaangalie, je, matamshi yale yameingilia uhuru wa mahakama, na je, matamshi yale ni kweli kama tunavyosema sisi yameletea mistrial, kwamba hakuna kesi kwenye macho ya mtu mwenye uwezo wa kawaida. Kwa hiyo mahakama imepanga kwamba mambo yote hayo yatasikilizwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 8 saa 3 asubuhi, na imetoa amri mahususi kwamba siku hiyo washtakiwa wote lazima wawepo mahakamani physical, yani wawepo, sio kwa njia ya video conference tena, wawepo ili waweze kushiriki kwa ufasaha katika hizo hoja ambazo tulikuwa tunazitoa kuomba kauli zile zifanyiwe tafsiri ya kikatiba.